Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide ameendelea kubarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho anapambana nacho ama anakipambania. Kwa muda mfupi ambao amefanya mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, ameendelea kupata mafanikio makubwa, na kubwa zaidi kwa sasa hivi ni mafanikio ambayo yuko nayo mikononi mwake kuhusiana na mziki wake huu wa Bongo Flava. Tukianza mwanzo kabisa, Harmonize ameanza kufata mafanikio makubwa baada tu ya kuweza kupanga katika nyumba kubwa za kifahari ambazo ameweza kupita nazo hapo nyuma, lakini pia Harmonize amejenga mjengo wake ambao tuliuona hapo kati na vitu vingine kama hivyo, lakini magari ambayo anamiliki, lakini na vitu vingine kama hivyo, lakini studio na kuweza kupata record label yake kubwa inayofahamika kwa jina la Konde Music Worldwide, ambako record label hiyo ina wasanii wakubwa kama Ibra, Angela, lakini pia mtu kama Kili na wengine wengi walioko katika rekodi lebo hiyo, bila kumsahau mtu mzima Country Wiz, Country Boy ambaye naye pia yupo katika rekodi lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Kwa sasa ameweza kutuonyesha jeuri ya pesa baada ya kuweza kupanga mjengo mkubwa ulioko Mbezi Beach, Dar es Salaam, mtaa unaofahamika kwa jina la Msala, ambako ni sehemu ambayo ukiangalia Mbezi Beach bana, kuna maeneo mengi ya kitajiri ambako watu wengi huko ukiangalia ni mageti tu, hakuna mtu kutoka kwenda kumsalimia mwezie wala kwenda kumjulia hali mwezie, ni mageti tu. Ukitoka nje kuna geti, eneo lako ulilonao ndani ndio eneo ambalo unaweza kuenjoy na kujidai na kufanya michezo yako kadha wa kadha. Hivyo ndivyo ambavyo walinavyoishi wakazi wengi wa pale Mbezi Beach, eneo fulani ambalo la kitajiri. Harmonize ameweza naye kupanga nyumba kubwa pale Mbezi Beach Salasala, ambako ukiangalia ile nyumba kwa juu imepigwa chata la Konde Village. Hatujafahamu kwamba eneo lile ni sehemu ya studio yake ambako atakuwa wanajidai kuweza kufanya shughuli zao nyingi, lakini Harmonize ameamua kuvunja ukimya baada tu ya kuweza kupanga eneo kubwa lilioko Mbezi Beach Salasala. Ukiangalia ile nyumba ni nyumba kubwa ya ghorofa moja ambako ina wadhifa wake ukiangalia. Kwa hiyo Harmonize ameamua kuweza kupiga stage kubwa. Mwanzo nilikuleteaga habari nyuma kidogo kuhusiana na timu zilizoko hapa nchini Tanzania za mziki na vitu vingine kama hivyo. Bwana, timu zinasaidia kwa nafasi moja ama nyingine, kwa sababu unapokuwa una timu yako alafu ukiachia ngoma timu inakuwa ina juhudi kubwa ya kuweza kupambana kuhakikisha wanaangalia kile kitu unachokifanya. Hayo ndio yanakuwa manufaa yako, kwa sababu unapokuwa wanaangalia nyimbo yako wanakuwa wanakuingizia mtonyo, wanakuingizia fedha, alafu mambo mengine yanaendelea na vitu vingine kama hivyo. Bwana, mimi alipokuwa anakaa Harmonize zamani napafahamu vizuri, lakini pia studio yake pia napafahamu. Kwa hiyo nitaendelea kufuatilia, alafu kisha nitakujuza kinachoendelea katika kwake Harmonize na Konde Music Worldwide. Bwana, baada tu ya Harmonize kuweza kupata mjengo huo mkubwa ulioko Mbezi Beach Dar es Salaam, Salasala, mijengo kama hii kwa Dar es Salaam pale Mbezi Beach iko mingi sana ya kifahari, na ukiendelea kutembea unaweza ukaona mjengo mwingine mkubwa zaidi ya huu, na pengine unaweza ukasema kwamba wasanii hawa ni design gani wanaweza kupanga nyumba kubwa na wakishindwa kujenga, ni vitu vingine kama hivyo. Bwana, kitu tu ambacho ukijui ni kwamba kila mtu anakuwa na ndoto yake. Kwa hiyo pengine Harmonize akapanga nyumba kubwa kama hii, lakini asiwe na ndoto nayo. Kwa hiyo pengine naye akawa anajenga nyumba ya ndoto yake kama alivyo Diamond Platnumz, ambako nyumba yake kubwa anaishi, lakini anajenga nyumba ya ndoto yake ambayo anaamini kwamba siku moja nyumba hiyo inaweza ikawa ni nyumba itakayokuja kuweka heshima kwa mziki wake, na ndivyo ambavyo Harmonize amefanya. Na ukija ukiangalia mjengo huu ambao Harmonize amehamia, ambako kwa jina kawekwa juu, kaweka jina la Konde Village, ukiangalia mpunga wake kwa mwezi unaweza ukakuta analipa zaidi ya milioni 5. Bwana, ni mtonyo mrefu, lakini si mimi nimekuambia kwamba analipa pesa hiyo, lakini unaweza ukakuta kwamba analipa pesa hiyo kwa sababu ni mjengo wenye wadhifa. Na mimi nitaendelea kufuatilia, alafu kisha nitakujuza kwamba analipa shilingi ngapi kwa mwezi na vitu vingine kama hivyo. Lengo kubwa wewe ambaye una ndoto ya kupanga na wewe uweze kujua unaanzia wapi na unaendelekea wapi. Bwana, baada ya Harmonize kuweza kuposti mjengo huo ukiwa na picha tofauti tofauti mchana na usiku unaonekanaje na vitu vingine kama hivyo, aliandika ujumbe fulani pale chini. Alianza kwa kusema kwamba Mungu kwa sababu Umetutoa mbali sana kwa kule ambako tumetoka na sasa tuko kwa kule ambako tumetoka na sasa tuko hapa. Afu akaweka emoji fulani za kushukuru, afu chini akaendelea, endelea kunibariki kijana wako. Naanza kwa kuisoma kwamba alianza kwa kusema asante Mungu kwa sababu umetutoa mbali sana kwa kule ambako tumetoka na sasa tuko hapa. Akaeka emoji fulani za kushukuru, alafu chini akaendelea kwa kusema endelea kunibariki kijana wako. Hii ujumbe huu ni ameonyesha jinsi gani kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kitu ambacho amekifanya ama Mungu alichombarikia mpaka kuweza kufika hapa ambako ameweza kufika. Of course wote tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametutoa mbali mpaka hapa ambapo tumefika. Pengine wanatamani kufika mahali ambako wewe umefika, lakini kidogo inakuwa ni mtihani kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuweza kupanga. Hivyo Harmonize ameona ni vyema kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kitu ambako kule tu ambako amemtoa mpaka kuweza kufikia hapa ambako ameweza kufikia. Maisha ya Harmonize ukifuatilia nyuma kidogo, mimi niliweza kukujuzaga kwamba alikuwa ni mtu ambaye anafanya biashara za kuuza maji, nguo na vitu vingine kama hivyo. Hatimaye kuja kukutana na Simba na kumbariki na kuweza kufikia hapa ambako ameweza kufika. Bwana, nikusomee komenti za wana ambazo wamekomenti kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize. Kuna huyu anasema imagine Harmonize anabarikiwa kila siku wakati kuna watu wanapambana ashuke kila siku. Akaeka emoji fulani ya kucheka afu akaja akasema Konde Genius. Kuna mwingine ameweka emoji ya kucheka akasema bora hivyo kweli msanii mkubwa amekuwa na pakulala. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment hapo chini. Lakini kuna mwingine amesema Harmonize mbona ndugu zake hawajali? Kuna ndugu yake tunaye huku Masasi fundi garage, wamekutana kwa baba na mwingine kwa mama, wana maisha magumu tofauti na wenzake wakina Dai. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment hapo chini. Hilo ni swala ambalo tutalifuatilia. Lakini kwa mwingine anasema na yeye kumbe kapanga, du maisha ya kibongo copy tu, akaeka emoji fulani ya kucheka. Lakini kuna mwingine alisema kumbe alikuwa anaishi studio kweli, akaeka emoji fulani ya kucheka pia. Wengi sana wameweka emoji ya kucheka, wengine wameweka emoji za moto, lakini kuna wengine wametoa maneno ambayo hayafai. Lakini kuna mwingine anasema Konde hapo kafanana na Angela. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika, sijajua kamaanisha nini, it's up to you. Lakini kuna mwingine anasema kanunua bonge la nyumba. Kitu tu ambacho nataka nikujuze kwamba ile nyumba Harmonize hakununua ila amepanga. Ile nyumba jamani, Harmonize amepanga, hakununua. Kuna mwingine anasema, kuna mwingine hapa chini amesema congratulations baba, keep winning. Hivyo ndivyo ambavyo ameona ni vyema aweze kumpa. Lakini kuna mwingine amesema ameandika ujumbe mrefu kidogo akasema kubali ukatae, nyumba amepanga kama alivyokuwa amepanga pale alipohama. Ile nyumba alipohama mwanzo kabla hajamia yeye na Konde Gang, hapo mwanzo alikuwa anakaa official in. Alivyohama yule demu ndipo wakapanga Konde Gang, alafu wakaipaka rangi nyingine ile nyumba, na walipohamia sasa hivi ni Salasala. Mwenye hiyo nyumba ndio mwenye nyumba ile ya Mbezi Beach anapoishi Diamond, tusibishane. Hivyo ndivyo ambavyo ametuelewesha. Pengine huyu anaweza kaa anafahamu vizuri, lakini kuna mwingine anasema we ni nani kama we ni nani kwa mwenye nyumba. Hivyo ndivyo ambavyo itakuwa amemjibu ya hapo juu.